الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. بس baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ikhwata al-afadil, leo hii biauni llahi al-karim wa mannihi wa karamihi, kwa mujibu wa barnamaji yetu insha Allah taala tutasoma risala mukhtasara التلقين لمهمات العقيدة السلفية للصغار. التلقين لمهمات العقيدة السلفية للصغار. Kutamkisha mambo muhimu ya itikadi ya kisalafi kwa watoto wadogo. At-talqinu, kutamkisha, limuhimmati al-aqida, mambo muhimu ya itikadi as-salafiyya, ya kisalafi, lisighar, kwa watoto wadogo. Aljamu watartib Abi Najiyah, kukusanya na kupangiliwa. Kazi hiyo imefanywa na ndugu yetu Waili, kiji mwanafunzi kiitwacho Abu Najiyah Salim bin Bakr bin Qadhumar bin Mas'ud التنزاني السلفي وفقه الله تعالى. Naona hapo bismillahir rahmanir rahim ilisahaulika. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Sifa njema zote ni zake Allah, sana salam ziwe juu yake. Alhamdulillah, sifa njema zote ni zake Allah, wassalatu wassalam, na sana salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ziwe juu ya mtume wa Allah, sana salam ziwe juu yake. Ndugu yetu Muhammad anaanza kuzungumza, Muhammad bin Hassan, na umenyosha kitu kana kwamba unataka kusema kitu. طيب، فأما بعد، أما بعد هاyo، فهذه رسالة مختصرة، hii ni risala yenye kufupishwa. Fahadhihi risalatun mukhtasaratun, hii ni risala yenye kufupishwa. Fi talqini, katika kutamkisha, katika kutamkisha, limuhimmati alaqida, mambo muhimu ya itikadi as-salafia, ya kisalafi, lisighari, kwa watoto wadogo. Imtithalan liqaulihi ta'ala, hali ya kutekeleza kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watoto za familia zenu kutokana na moto. Wallaha as'alu, na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ninamuomba, an yaj'ala amali khalisan, aifanye kazi yangu kuwa ni yenye kutakaswa, liwajhihi alkarim, kwa ajili ya uso wake ulio mkarimu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sana salam ziwe juu ya mtume wetu Muhammad na jamaa zake na masahaba zake wote. Fafi hadhihi almuqaddima fawaid, katika muqaddima huu kuna faida mbalimbali za kiilmu.
Alfaidatu alula, faida ya kwanza, wujubu ta'limi sighari alaqidati salafiyya, wajibu wa kuwafundisha watoto wadogo itikadi ya kisalafi. Wujubu ta'limi sighari alaqidati salafiyya, wajibu wa kuwafundisha watoto wadogo itikadi ya kisalafi na tauhid na iman, kama qala tabarak wa taala fi abdihi salih, kama alivyosema Allah tabarak wa taala akimkuhusiana mja wake mwema Luqman, idh qala wa idh qala Luqman libnihi, na pindi aliposema Luqman kumwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo Luqman anamfundisha mtoto wake dhiddu al-aqidati as-salafiyya, yale yaliyo kinyume na itikadi ya kisalafi, ili ashike tahadhari nayo, anamtahadharisha nayo hayo. Ndivyo ambavyo sisi tunaikana kuwa katika majumba yetu, kwa watoto wetu, wake zetu na familia zetu kwa ujumla. Hiyo ni faida ya kwanza. Alfaidatu thaniya, faida ya pili, mimma nastafidu min hadhihi almuqaddima, katika yale ambayo tunajifundisha katika muqaddima huu, ni kusema kuwa ahsanu tariqati ta'limi alaqidati lis-sighari, njia bora ya kufundisha aqida kwa watoto wadogo, talqinuhum, ni kuwatamkisha hao watoto wadogo. Hiyo ndio njia bora ya kuwafundisha aqida na iman na tauhid watoto wetu katika majumba yetu. At-talqinu ahsanu tariqi, Kuwatamkisha watoto wadogo, talqinu sighari, kuwatamkisha watoto wadogo, ahsanu tariqi, ni njia iliyokuwa bora zaidi, fi ta'limihim, katika kuwafundisha hao watoto wadogo. Ndio maana tukaitumia njia at-talqinu, kuwatamkisha, kwa sababu watoto wadogo hawataki waambiwe mambo mengi, bali uslubi ambao tunatakiwa tutumie ni ule wa kuwatamkisha tu. Kama ni wadogo kabisa, unaweza ukawatamkisha bila kuambia maana yake kwanza, ukawatamkisha yale masail bila kuwafundisha maana yake nini, tarjama yake. Wakishaweza, halafu baadaye unawarudisha katika tarjama, kwa sababu ni watoto wadogo na ni wachanga. Alfaidatu thaniya athalitha, faida ya tatu. طيب, basi hizo ni baadhi ya fawaid katika muqaddima. Katabahu Abu Najiyah Salim bin Bakr bin Qadhumar bin Mas'ud tarehe 17 mwezi wa Rabiu Thani 1445. طيب, السؤال الأول: من خلقك؟ Nani amekuumba wewe? Jawab: khalaqani Allah ta'ala wahdahu, ameniumba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Man khalaqak, nani kakuumba wewe? Jawab: khalaqani Allah wahdahu, ameniumba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye ambaye aujadani min al-adam, amenifanya mimi niwepo kutoka katika kutokuwepo. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, je, hazijapita kwa mwanadamu dahri kwa dahri, miaka kwa miaka, karne kwa karne, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa yeye ni kitu ni kutajwa. Haijampitikia mwanadamu hali hii, kuonyesha kwamba hatukuwepo sisi. Allah tabaraka wa taala akatuumba sisi, akatufanya tuwepo katika hii ardhi. Kwa hiyo yeye peke yake ndiye aliyetuumba sisi subhanahu wa ta'ala. Man khalaqak, nani kakuumba wewe? Jawab: khalaqani Allah ta'ala wahdahu, ameniumba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hili ni suali muhimu kwa watoto wadogo katika majumba yetu, maana haya ni katika mambo au haya tunayasoma, lakini tunatakiwa tukayafanyie kazi majumbani mwetu.
Kila mtu akawafundishe watoto wake wadogo, awafundishe man khalaqak, nani kakuumba wewe mwanangu, mpaka ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba. Tayib, السؤال الثاني, swali la pili, na hii ni raddu kwa ad-dahriya alladhina ya'taqidun, wale dahriya ambao wanaitakidi kuwa sisi hatujaumbwa na Allah wala bali sisi ni watu ambao tunazuka na kupotea, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an akiwakosoa, in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Allahu akbar. Hapana, in hiya illa hayatuna ad-dunya, hayajawa haya maisha isipokuwa ni maisha yetu ya dunia. Namutu wa nahya, tunakufa na tunakuwa hai tena, tunakufa na tunakuwa hai tena. Wama nahnu bimab'uthin, na wala sisi hatutafufuliwa. Kuonesha kwamba hakuna aliyetuumba sisi, bali inatokea tu automatic, mtu akawa hai akafa, akawa hai akafa. Hii ni raddu kwao wao, usije mtoto wako akabeba fikra hizo chafu. As-sualu thani, haraka haraka lidhiqi alwaqt, kwa sababu ya wakati kubana. Hili swali ukimfundisha mtoto wako utaona kwamba swali dogo, lakini lina athari kubwa kwa mwanao. Aina Allah au limadha khalaqaka Allah ta'ala, kwa nini Allah amekuumba wewe? Namwambia mwanangu, mwanangu, hivi wewe unadhani Allah kwa nini amekuumba wewe? Jawab, khalaqani au khalaqani li'arifahu wa uwahidahu bilibada, Allah kaniumba mimi ili nije kumtambua yeye na nije kumpwekesha katika ibada. Khalaqani li'arifahu, amenitambua, ameniumba Allah ili nije kumtambua yeye kwa majina yake na sifa zake na vitendo vyake. Wa uwahidahu bilibada, na nije kumpwekesha katika ibada. Liqaulihi tabaraka wa taala, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Kwa kauli yake Allah aliposema, na wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa ili waniabudu mimi Allah. Imam Ibn Abbas, Imam Mujahid rahmatullahi alayhi, kama inda Tabari, akasema maana wa maana ya'budun ay liya'rifuni, na maana ili waniabudu maana yake ili wanitambue mimi Allah. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema Ibn Abbas, wa maana ya'budun yuwahiduni, na maana ili waniabudu maana yake ni kwamba ili waje kunipwekesha mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tafsiri zote ni tafsiru mu'tabar, ni tafsiri. Na yule ambaye hatajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja hajajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala kwa mwingine, huyo ni mulhid, ni mpingaji. Ahlul ilm wanasema hivi, man istaslama lillahi au man istaslama lighairi llahi ta'ala bil ibada fahuwa mushrik, yule ambaye atajisalimisha kwa asiyekuwa Allah kwa kumwabudu, huyo ni mshirikina. Waman istaslama au waman lam yastaslim, waman lam yastaslim lillah fahuwa mulhid, na yule ambaye hatajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni mulhid, mpingaji. Waman lam yastaslim la lillahi wala lighairihi fahuwa mustakbirun, na yule ambaye hatajisalimisha si kwa Allah wala kwa asiyekuwa Allah, huyo ni mwenye kibri. Waman istaslama lillahi wahdahu fahuwa muwahhid, na mwenye kujisalimisha kwa Allah peke yake, huyo ni mtu wa tauhid. Kwa hiyo ili uwe Muislamu lazima ujisalimishe kwa kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Uislamu ni tauhid. Kadhalika Uislamu ni kufanya taa mbalimbali za wajibat na za sunna.
Alinqiyadu lillahi bitaa, kumnyenyekea Allah kwa kumtii, kutekeleza mambo ya wajibat na mambo ya mustahabbat. Lakini vile vile Uislamu ni nini? Albaraatu min ash-shirk, kukaa mbali kutokana na shirki, wal mushrikin, na washirikina. Utakuwa muislamu bila kuyafanya haya. طيب، ثامنا، ما هي أركان الإسلام؟ Ni zipi nguzo za Uislamu? Ni zipi nguzo za Uislamu? Khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Hiya shahadatu an la ilaha illa Allah, na ni kushuhudia kuwa hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqamu salah, na kusimamisha swala, wa itau zakah, na kutoa zaka, wa saumu ramadhana, na kufunga Ramadhan, wa hajjul bait, na kuikusudia nyumba iliyotukufu huko Makka. Hizo nguzo tano ukizichunguza kwa makini utabaini kwamba kumbe Muislamu maisha yake ya kila siku anatakikana aishi hali ya kumwabudu Allah tabarak wa taala kwa aina nne za ibada. Ibadatun qawliya, kuna ibada za maneno, wa ibadatun fi'liya, kuna ibada za matendo, wa ibadatun i'tiqadiyya, na kuna ibadatun qalbiyya, kuna ibada za moyo, wa ibadatun tarkiyya, na kuna ibada malia, kuna ibada za mali, ibada za mali. Ibadatun qawliya, ibada za maneno ni pale shahadatu an la ilaha illa, kushuhudilia kuwa hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Ibadatun qalbiyya, ibada ya moyo, ibada ya moyo huko kuitakidi la ilaha illa Allah, hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah, unaitakidi ndani ya moyo. Ibadatun fi'liya, ibada za matendo, iqamu salah ni matendo, kusimamisha swala ni matendo, wa hajjul bait matendo, ndani yake pia kuna kaulia, na kuna ibadatun maliya ambayo ni itau zakah, kutoa zaka, kutoa zaka. Kwa hiyo hizo ni aina za ibada zipo katika arkanul islami alkhams. طيب، ما معنى لا إله إلا الله؟ Nini maana la ilaha illa Allah? Jawab, huwa la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hiyo ndio maana la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na hii ni raddu kwa nani? Kwa masufi ambao wanasema la khaliqa wala raziqa illa Allah, hapana mwenye kuumba wala mwenye kutoa riziki isipokuwa Allah. Kadhalika ni raddi kwa nani? Kwa matablighi ambao wanasema ikhrajul yaqini as-sadiqi ala al-ashya, idkhalu al-yaqini, ikhraju al-yaqini al-fasid ala al-ashya. La ilaha illa Allah maana yake ni kuondosha yaqini mbovu juu ya vitu, wa idkhalu al-yaqini as-sadiqi ala Allah, na kuingiza yaqini ya kweli kwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni raddi kwao. Nasema la ilaha illa Allah haisemi au haisemu hivyo. La ilaha illa Allah maana yake la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq, dalili hiyo. Hayo ni yote ni kwa sababu hakika Allah yeye ndio mwabudiwa wa haki, wito wake yeye ndio wito wa haki. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, na wote wanaoabudiwa kinyume na yeye Allah hao wanaabudiwa kwa batil. Dalili ni hiyo. طيب، ما معنى أن محمدا رسول الله؟ Nini maana ya kusema Muhammad ni mtume wa Allah? Maana yake la matbu'a bihaqqin, hakuna mwenye kufuatwa kwa haki. La matbu'a bihaqqin, hapana mwenye kufuatwa kwa haki illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume wa Allah, sala na salam ziwe juu yake. Hiyo ndio maana ya Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. طيب، ماذا يجب عليك نحو رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Ni yapi yanawajibika juu yako wewe kwa upande wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Jawab, ta'atuhu fima amara. Si mshasema kwamba hapana mwenye kufuatwa kwa haki isipokuwa Muhammad, isipokuwa mtume wa Allah Muhammad bin Abdullah. Basi je, Unawajibikiwa nini sasa baada ya kutamka shahada hiyo? Jawab, ta'atuhu fima amara, unawajibikia wewe kumtii katika yale aliyoyaamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha katika yale aliyoyatolea habari, wajtinabu ma anhu naha wa zajara, na kujitenga na yale ambayo ameyakemea na ameyakataza na kuyakemea. Wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, na kutomwabudu Allah isipokuwa kwa mujibu wa yale ambayo Mtume Muhammad ameyawekea sheria, ameyafundisha, ameyaelekeza katika umma. Hayo ndio mambo ya wajibu kwako wewe kuhusiana na mtume huyu Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ma huwa at-tauhid? Tauhid ni kitu gani? Ma huwa at-tauhid? Tauhid ni kitu gani? Huwa ifradu Allah ta'ala bima yahtassu bihi. Tauhid ni kumpwekesha Allah katika yale ambayo anahusika nayo yeye peke yake, min ar-rububiyyah, kutokana na malezi, wal uluhiyya, na kuabudiwa, wal asma'i was sifat, na majina na sifa. Ma hiya aqsamu at-tauhid? Ni vipi vigawanyo vya tauhid? Hiya tauhid ar-rububiyyah, ni tauhid, kuna tauhid ar-rububiyyah, kumpwekesha Allah katika malezi, wa tauhid al-uluhiyya, na kumpwekesha Allah katika ibada, wa tauhid al-asma'i was-sifat, na kumpwekesha Allah katika majina na sifa, wa tauhid al-hakimiyya ismatun mubtada'a, na kumpwekesha Allah, yani kudai kwamba kuna tauhid al-hakimiyya, kumpwekesha Allah katika hukumu hiyo, hicho ni kigawanyo cha tauhidi kilichozushwa, kimezushwa na mahizbu tahariri. Wao walipoanzisha vyama vyao vya kisiasa ambacho ni Hizbu Tahariri, kwa sababu hii ni hizb, hiki ni chama ambacho kina milengo ya kisiasa, ndio maana kiitwa Hizbu, chama cha ukombozi, Hizbu Tahariri, chama cha ukombozi. Kwa hiyo walivyoanzisha chama hiki, ikawa sasa kauli mbiu zao wao ni kurudisha dola ya Kiislamu. Sasa kwa sababu wanataka kurudisha dola ya Kiislamu, ikawa sasa mara zote wagomvi wao ni watawala. Hawaachi kuwasema vibaya watawala na kurumbana watawala, kwa sababu wanataka wao ndio wakae katika ikulu, wakati Uislamu haupendelei mambo ya vurugu na fujo na kuwatani na kuwasema vibaya watawala na kusambaza aibu za watawala. Kwa hiyo wakasema vibaya sana hawa mahizbu tahariri, nyie mnayoyafanya haya mbona hayamo katika Uislamu? Mbona hakuyafanya Mtume alayhi wasallam? Kwa hiyo kutokana hilo wakaona kwamba hiki kinachosemwa dhidi yetu sisi ni cha kweli. Kwa hiyo nini tukifanye? Maana watu watakimbia hizbu yetu hii. Wakaona bora waongeze tauhidul hakimiyya, kumpwekesha Allah katika hukumu, kwa sababu Waislamu wataona kwamba sisi tunalumbana watawala, kwa sababu hawa watawala wanahukumu kwa sheria ambazo si za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni lu'batun siyasiya, ahlul ilm wanaita hivi. Huu ni mchezo tu wa kisiasa unaofanya mahizbu tahrir, lakini si dini. Yale walionayo mahizbu tahrir sio dini. Tayib. Kwa hiyo ndio maana tukasema kigawanyo cha nne hicho tauhidul hakimia ni kigawanyo cha bid'a, wamekizusha mahizbu tahrir. Tayib. Haya, ma huwa tauhid ar-rububiyya? Ya kuzungumza wallahi ni mengi katika masaili haya, lakini Allahu musta'an, muda hautoshelezi. Ma huwa tauhid ar-rububiyya? Tauhid ar-rububiyya nini maana yake? Huwa ifradu Allah ta'ala bi af'alihi, ujue tu hivyo huwa ni kumpwekesha Allah tabarak wa taala katika vitendo vyake. Yeye peke yake ndiye anayeponesha maradhi, yeye peke yake ndiye anayeleta mvua, yeye peke yake ndiye anayeleta jua, yeye peke yake ndiye anayepandisha watu vyeo, yeye ndiye anayehuisha, yeye ndiye anayeshusha watu vyeo, yeye ndiye anayefisha, kila kitu yeye ndiye mfanyaji. Hakuna anayeweza kufanya hayo illa Allah. Hiyo ndio maana tauhid ar-rububiyya. Ma huwa tauhid al-uluhiyya? Nini maana ya tauhid al-uluhiyya?
Huwa ifradu Allah ta'ala bil ibada, ni kumpwekesha Allah katika ibada. Tusichinje ila tuchinje kwa ajili yake, tusifunge ila tufunge kwa ajili yake, kila tutakachokifanya subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ndio maana ya tauhidu al-uluhiyya, hiyo ndio maana ya tauhidu al-uluhiyya. Tayib, ma hiya shurutu au ma hiya al-ibada? Ibada ni kitu gani? Ma hiya al-ibada? Ibada ni kitu gani? Hiya ismun jami'un, ibada ni jina lenye kukusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, yale mambo yote anayoyapenda Allah, wa yardah, na kuyaridhia, min alaqaidi wal a'mali, kutokana itikadi na matendo, wal aqwali wat turuki, na maneno na mambo yote ya kuyaacha. Hii taarifa ameitoa Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, sio ile ambayo tumezoea Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ibada nini? Ismun jami'un, ni jina lenye kukusanya. Alaykum salam. Naam, naam.
Kuna sehemu umeruka.
Allahu musta'an. Umeruka. طيب، ما هو توحيد الأسماء والصفات؟ Ni ipi tauhidu al-asma was-sifat? Jawab, huwa ithbatu asma'illahi, ni kitendo cha kuthibitisha majina ya Allah wa sifatihi, na sifa zake, kama jaat fi al-Qur'ani was-sunnah, kama yalivyokuja majina hayo kwenye Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duna al-ilhad, pasi na kukengeuka katika hayo majina na sifa za Allah tabarak wa taala.